Kila mwaka waziri wa elimu anapotangaza matokeo ya KCSE, taifa zima huzuia pumzi. Mwangaza mkali huwaangazia wanafunzi waliopata alama ya A, madaktari na wahandisi wa kesho. Lakini katika kivuli cha kichwa hivyo vya habari kuna ukweli tofauti. Mamia ya maelfu ya vijana ambao hawakufikisha alama ya kujiunga na chuo kikuu. Usiku tunamwangazia mwanahabari wetu Marion Barasa anaangazia zaidi ya takwimu hizo na kutuletea hadithi ya mwanamume aliyepata alama ya E miaka iliyopita na kuamua kuwa herufi moja kwenye karatasi haitakuwa hatima yake ya mwisho. Taarifa hii imetiwa sauti na Ian Keitani.
Nchini Kenya, mtihani wa KCSE kwa muda mrefu umechukuliwa kama hukumu ya maisha au kifo. Kwa miongo kadhaa, alama duni ilihisiwa kama mlango uliopigwa kufuli na kovu la kudumu la kufeli. Lakini mawimbi yanabadilika. Ayub Simba Njagi, mwanamume anayeongoza mapinduzi ya kimya kimya.
Education na ya huku nje nimekuja kuona ni vitu mbili tofauti. Jo, so kama wakati wangu ningekuwa nimeweka bidii nikiwa shule. Maybe for now sahii mimi hapa nje ningekuwa ni mtu tofauti.
Mwaka wa 2011, Ayub alikamilisha mtihani wake wa kidato cha 4 na kupata alama ya E. Katika jamii inayopima thamani ya mwanadamu kwa shahada ya chuo kikuu, mustakabali wa Ayub ulionekana kuwa finyu. Badala ya kujificha kwa aibu, alifanya jambo la kishujaa. Alianza kuwatafuta wengine walio katika hali kama yake.
Hata ukiangalia hizi ziliannouncewa juzi tu, the focus na wale wamepata A, B na C and above, but hawakuongelea watu wamepata wamescore E na nini, walipeana tu statistics, this is those who scored E last year and last year but one, but they never talked about them, so wanakuanga left out always. Alafu ukikuja kwa community inakuwa kama stigma, ukijulikana umepata umescore E, no one wants to associate with you. Ukienda ku apply job waone uko na umepata E, no one wants to hire you. So hao watu wanabaki, nani atawashikilia mkono? So that's where Simba came in and I saw the passion.
Kwa ada ya wanachama na maisha ya shilingi 400 pekee, wanachama wanapata usaidizi wa kudumu. Hapa mtaala sio kuhusu kukariri vitabu, ni kuhusu kupambana na maisha. Wanachama wanafunzwa ujuzi wa kiufundi kutoka kwa kutengeza mipira ya ngozi na useremala hadi ujuzi wa kidijitali. Lakini kazi muhimu zaidi ya mwenyekiti huyu hufanyika nyumbani. Akiwa na umri wa miaka 42, Njagi ni baba ya watoto watatu aliyejitolea. Anawalea wanawe katika msingi wa ustahimilivu badala ya viwango vya masomo pekee. Nyumba yake inaongozwa na sheria moja rahisi: kufeli ni alama, sio mtu.
Kwa kweli E na A ni herufi tu.